Audio Jungle.
Mtazamaji wa UMG Digital, karibu sana katika kipindi hiki cha kahawa au chai, kipindi mahususi kabisa kinachokuletea dondoo za magazeti. Na kwa kuanza, niko na gazeti la Uelekeo, kadhalika gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi na magazeti mengine kadha wa kadha ambayo niko nayo katika siku ya leo. Lakini pia usiache kulike, kusubscribe na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii. Na kwa kuanza kabisa, niko na gazeti la Uelekeo. Katika kuangazia kurasa za mbele ni kilele maonesho ya Nane Nane. Habari kubwa ni Samia aleta kicheko kwa wakulima, apunguza bei ya mbolea ya ruzuku ili kupunguza mzigo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo, huku habari picha ikimwonyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anatembelea mabanda hayo ambayo yanapatikana huko katika maonyesho ya Nane Nane. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni balozi wa Msumbiji amfagilia Dr. Samia. Ili kujua undani wa taarifa hiyo, balozi wa Msumbiji anasema nini, jinyakulie gazeti lako la Uelekeo ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa. Huku habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni mitungi ya gesi 500 ya mwaga jimboni. Hiyo ni habari ambayo inapatikana pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele kama habari kubwa ni polisi wapewa maarifa. Ni maarifa gani ambayo polisi wamepatiwa? Wajinyakulie gazeti lako la Uelekeo ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa. Huku habari ambayo imeweza kusalia katika upande wa kimataifa zaidi, hasa katika kuangazia kurasa za mbele, ni majaji wa UN waamuru Kabuga aachiwe. Majaji wa UN waamuru Kabuga aachiwe. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uelekeo. Habari nyingine ambayo imesalia katika ukurasa wa mbele ni viongozi Afrika Magharibi kuijadili Niger. Viongozi Afrika Magharibi kuijadili Niger. Ni kitu gani ambacho kimezungumzwa zaidi? Wewe jinyakulie gazeti lako la Uelekeo ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa. Na gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni Mwananchi Tanzania, hasa katika kuangalia kurasa za mbele. Habari kubwa ni mageuzi kilimo uvuvi. Mageuzi ya kilimo uvuvi. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele, huku ukimwonyesha habari picha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akikagua mabanda ya maonesho ya Nane Nane kule mkoani Mbeya. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni safari ya mwisho ya Dr. Nora Diana Sia. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine ni mwaka mmoja wa maridhiano Chadema CCM. Ili kwa undani wa taarifa hiyo, jinyakulie gazeti yako la Mwananchi Tanzania katika ukurasa wa 17 utaweza kupata undani wa taarifa hiyo. Habari zingine ambazo zimeweza kusalia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni waliopoteza mali ajali lori wanaweza kufidiwa. Waliopoteza mali ajali ya lori wanaweza kufidiwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele pia wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Mwalimu auawa kinyama, mtoto wake ajeruhiwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Na gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo katika kuangazia kurasa za mbele zaidi ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, huku habari kubwa katika gazeti hili ni Samia atoa maelekezo mapya uuzaji chakula nje, wafugaji Mbarali kulipwa fidia ya bilioni 26, kupisha hifadhi ruzuku ya mbolea. Kuendelea kusoma habari hii inapatikana katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ambayo niko nayo katika ukurasa wa mbele ni Chalamila aongoza mamia kuaga miili ya dada watatu. Chalamila aongoza mamia kuaga miili ya dada watatu. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa mbele pia wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine ambayo imeweza kusalia katika ukurasa wa mbele hasa ni Askofu Munga, nimenusurika niko salama. Askofu Munga anukuliwa akisema nimenusurika niko salama. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Huku habari ambayo imeweza kusalia ni PM ataka vijana kupewa kipaumbele kuendelezwa. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe. Huku tukiangazia habari ambayo imesalia katika ukurasa huu wa mbele kwa siku ya leo katika gazeti hili la Nipashe ni fundi kizimbani adai la kuhujumu EFD kuipa shoti serikali milioni 954. Habari hiyo inapatikana pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika gazeti lingine ambalo niko nalo katika siku ya leo ni gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa hili. Katika ukurasa wa mbele nini ambacho kimeandikwa ni kwamba Bashe ataka uwekezaji bandari uharakishwe kuinua kilimo, aeleza namna utakavyopunguza gharama za kusafirisha shehena za mazao ya kilimo. Hivi sasa wakulima wanalazimika kupitisha mazao yao bandari ya Mombasa kutokana na kukosekana miundombinu katika bandari ya Tanzania. Kusafirisha kontena moja kupitia Mombasa ni dola 9,000, wakati lingepitia Dar es Salaam ingegharimu dola 4,000. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanahabari. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele ni Samia atoa wito wakulima kujiwekea akiba ya chakula. Samia atoa wito wakulima kujiwekea akiba ya chakula. Habari hiyo inapatikana pia katika ukurasa wa mbele. Habari nyingine ambayo imeweza kusalia ni Biteko asema, anukuliwa akisema tusiruhusu viongozi wa nchi wakapoteza utu wao. Biteko asema tusiruhusu viongozi wa nchi wakapoteza utu wao. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Huku habari ambayo imeweza kusalia ni Dr. Tulia aomba serikali kuboresha miundombinu Mbeya. Kwa undani wa taarifa hiyo, jinyakulie gazeti lako la Mwanahabari ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo hasa katika kuangalia kurasa za mbele ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku hili. Katika kurasa wa mbele habari kubwa ni Samia asema hatujafunga mipaka kuzuia mazao, ni yanayouzwa nje, asema serikali inataka mfumo unaoeleweka, azipa taasisi nne maelekezo na azidi kukipa kipaumbele kilimo. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira. Habari nyingine pia ambayo tuko nazo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele ni Dr. Mpango aanika mikakati ya Tanzania. Dr. Philip Isdor Mpango ameanika mikakati ya Tanzania. Ili kujua mikakati gani ambayo imeandikwa, wewe jinyakulie gazeti lako la Majira kujua kile ambacho kinaendelea. Na habari nyingine ambayo tuko nayo ni CPB kutumia bilioni 100 kununua mazao. CPB kutumia bilioni 100 kununua mazao. Kwa undani wa taarifa hiyo, jinyakulie gazeti lako la Majira ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa. Kituo cha utafiti polisi kushirikiana na TICD. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Na tumemaliza kuangazia kurasa za mbele za magazeti ambayo niko nayo kwa siku ya leo, na sasa tuhamie upande wa michezo na burudani kabisa ambazo ni katika kurasa za nyuma za magazeti ambayo niko nayo kwa siku ya leo. Na kwa kuanza kabisa niko na gazeti la Mwanaspoti. Katika upande wa gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, kata kiu ya michezo na burudani hili, habari kubwa ni Brazil sasa mtaielewa Simba awapa majukumu mazito Saido na Chama. Hii ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, huku habari picha ikimuonyesha kocha wa Simba Robertinho kile ambacho amenukuliwa akisema kabisa. Na habari nyingine ambayo niko nayo hapa katika ukurasa wa mbele mwa gazeti hili la Mwanaspoti ni tukutane site, maneno kidogo, huku habari picha ikimuonyesha Faisal Feitoto, huku na baadhi ya wachezaji ambao wakionekana katika kurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ambayo inapatikana katika kurasa wa mbele wa gazeti hili ni kupata ratiba ya ligi kuu bara. Nini ambacho kimeandikwa zaidi? Wewe jinyakulie gazeti lako la Mwanaspoti kujua kile ambacho kinaendelea. Mgunda afunguka Phiri kukaa bench. Huyu ni kocha msaidizi wa Simba Sport Club, anakueleza kwa undani kuhusu taarifa hiyo ya Phiri, nini ambacho kinaendelea. Kuweza kujua, jinyakulie gazeti lako la Mwanaspoti na kwa taarifa zaidi. Na gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Nipashe. Katika upande wa michezo, habari kubwa ni Gamondi atoa sababu ugumu mechi Azam leo, lakini ajivunia kikosi imara na kipana ambacho kinaweza kumpa matokeo kwa wakati. Kwa undani wa taarifa hii, jinyakulie gazeti lako la Nipashe kujua kile ambacho Kimeandikwa zaidi. Robertinho Van Vluggen wawaachia kazi wachezaji ngao. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Nipashe katika upande wa michezo. Gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo ni gazeti la Habari Leo, hasa katika kuangazia kurasa za nyuma kwenye upande wa michezo. Habari kubwa ni Yanga Azam ni kisasi Tanga leo. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma, hadi ikiwa kama habari kubwa ya kimichezo zaidi. Onana aanza tambo Simba. Onana unaambiwa ameanza kuonyesha tambo zake kwenye timu ya Simba. Ili kujua undani wa taarifa hii, jinyakulie gazeti lako la Habari Leo kujua kile ambacho kimeandikwa zaidi. Na gazeti lingine ambalo niko nalo kwa siku ya leo, tunatamatisha vizuri na gazeti la Uelekeo katika kuangazia sports zaidi, huku habari kubwa ni Yanga kuipasua tena Azam. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Sports Uelekeo, huku habari nyingine ambazo zimeweza kusalia ni bondia Grace Mwakamele atwaa medali ya fedha. Bondia Grace Mwakamele atwaa medali ya fedha. Ni Grace ni bondia ambaye ameshikilia hati kwa muda mrefu sasa. Ili kuweza kujua undani wa taarifa yake, jinyakulie gazeti la Uelekeo ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa. Habari nyingine ambayo niko nayo ni Nabi Kaze walifukuzwa kazi. Nabi Kaze walifukuzwa kazi. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika kurasa wa nyuma wa gazeti hili la Uelekeo. Habari ambayo imeweza kusalia ni Singida Fountain Gate Rufo wamgeukia msichana. Singida Fountain Gate Rufo wamgeukia msichana. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Uelekeo, hasa katika upande wa sports zaidi. Kwa kumalizia upande wa kimataifa zaidi katika habari za michezo ni Tottenham yakataa tena ofa ya Bayern Munich. Tottenham yakataa tena ofa ya Bayern Munich. Kwa undani wa taarifa hizi, jinyakulie gazeti lako la Uelekeo hasa katika upande wa sports ili kuweza kujua kile ambacho kimeandikwa zaidi. Nikushukuru sana mtazamaji wa UMG Digital ambao umeweza kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha kahawa au chai. Endelea kuwa nasi katika kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama UMG Digital, lakini bila kusahau kusubscribe, kucomment na kushare. Jina langu ni Emy Joven.